Safi kabisa. Sasa mi nauliza hivi, tuendelee au tuache? Tuachane na hizi mishe, muendelee kupotoshwa. Eti sasa hivi sasa hakuna kitu inaitwa nyota, ni mnadanganywa tu. Kama kweli kuna kitu inaitwa nyota, achukue nyota yake. Tuendelee ama tuache tu muendelee kupotoshwa? Tuendelee kuwaelewesha mambo ya kweli ama tuache muendelee kupotoshwa, muendelee kudanganywa, muendelee kuangamia? Judge yourself. Judge yourself. Watch and judge yourself. Asante.
Watu wa hema waweke hema hapo, iwekwe tomata, si Jerusalem, hapa Isinya. Watu wameshida kazi jana na leo, nimewalipa. Nyinyi hamtaki kufanya kazi, mnataka tu nyota. Nikute moja haiko, nikute nyota moja hapa haiko. Hakuna kitu utapokea kama hauna uwezo wake, hakuna, na usipewe. Lakini ukipokea, to those who win victory I'll give them the power. Mimi nani alinipatia nyota? Chukua kama chukua, si uchukue kama ndio ulinipatia. Hizo vitu za kupewa, my friend. Kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Gideoni, alitumika na Mungu sana. Mnisikilize hapo nyumbani, sababu wahubiri hawa waongo hawa hamtaenda mbali, hamtaenda mbali. Hii it is too much now. I'm giving you warning. Hamtampenda Mungu kwa sababu ya pesa. Hamtampenda Mungu ati muje mkule meza ya Bwana, muje mchukue mafuta mkapake ndio mlale na wanaume. Ukipaka hii mafuta sehemu ya siri itaamka umbwa wewe. Ni injili ama ni mashetani haya sasa? Sometimes mimi nasikia hata Mungu anipatie tu kiboko na iwe ni ya chuma, nipige watu kabisa. Utanikuta nimechoka kwa kupiga watu. Tukija mbele za Bwana, haja yetu ni Mercedes na Range Rover na kubarikiwa, na hiyo sio shida.
Sawa sawa, umesikia hata wewe. Whatever you call me is okay, mi sina shida. Niite majina yoyote ambayo utataka kuniita, fresh tu. Lakini mimi kwa ukweli nitasimama na ukweli. Pa kuambia ukweli nitawaambia huu ni ukweli. Pa uongo nitawaambia huu ni uongo. Na sitaogopa mtu yoyote. Nitawaambia tu ukweli. Hatuwezi tukaacha tu mambo yakapotea tu hivyo kwa sababu wewe huna washirika ama washirika wanaenda mahali pengine unaanza kuongea vibaya kwa juu ya mtu mwingine. Hatuwezi tukakubali. Ni neema. Endea nyota, hata wewe tulikwambia endea nyota. 2,000, milioni 2 tu isababishe ulete mambo mengine makubwa ambayo haya make sense. Wewe kila ukiamka, kila kukikucha ni drama, kila ukiamka ni drama, kila ukifanya nini ni drama. Yaani unamuwaza Pastor Ezekiel ni drama, ni drama. Mimi pia binafsi sikuchukii Ng'ang'a. Napenda mafundisho yako sana, lakini punguza hizi drama. Acha kushtumu Pastor Ezekiel, hutawezana naye, yule ni mtu wa Mungu. Umeng'ang'ana na Revolution Natasha, umeshindana naye. Mara ukimwambia na mabodyguard wengi, mara sijui anatoka Murang'a, umeshindana naye. Sasa hivi umemrukia Ezekiel. Ulipambana na Kioko, mmeshindwana. Sasa hivi sijui mnarukia. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, mimi siwezi acha. Kama mtaacha acheni nyinyi, mimi siwezi acha. Lazima tu niendelee hivi, na lazima tu niweze kuonyesha watu ukweli uliopo na mahali panapofaa. Yamkini labda hata wao hizi video wanaweza kuwa wanazipata na zinaweza zikawasaidia, zinaweza kusaidia hata mtumishi mwingine pale. Sifanyi kwa niaba yangu mimi mwenyewe, sifanyi mimi binafsi, nafanya kwa ajili ya watu. I'm here because of people. Mimi nafanyia watu, sifanyii mtu binafsi. Asante sana. God bless you.